Please welcome and welcome back to my YouTube channel. Yeah, if you're new here, kindly subscribe and turn that notification bell. Yeah, so ndio wa kwanza kuwatch every time niki upload a new video. Yeah, so today guys, I'm here with my newborn. The baby is here. Yeah, so I want to and about the video, it's about how we spend the day. Today niliacha peke yangu, watoto wako shule, bwanangu na yeye ako kazi. Yeah, eh? So niko peke yangu and I wanna spend the day alone. Yeah, by the way, ukiangalia kwa nyumba, nyumba ni chafu. Very chafu, very chafu, eh. Hata ukiangalia kwa hii studio. Yeah, wacha niwamulikie poa. Yeah, the house is very disorganized, eh? Yeah, so ukiangalia in the studio apartment, eh? Ona hadi waya kwenye imepitia, so it looks very disorganized, eh? Kwanza hii nini inaitwa aje? Silver button inaekelewa kwa hicho kisimu. Yani it looks, nikaweka ikachukua kiberiti nikakuja nikaweka, yani inakaa tu very disorganized. Ukiangalia chini kwanza nikachukua basket nikachukua nikaweka huko. Yani basket ya watoto wa shule. So ukiangalia it looks very disorganized. So inahitajika pia huko nipange. Niko na kazi wewe. And as I have said earlier, I'm at home alone, eh. Hey, huko nimewekelea hadi minyore, sijui nilikuwa nafuga nayo ya nini. Yep, so bwanangu ali this is my kitchen. Kitchen is chafu jamani, birai wa marai walai bilai wa malai. Venye tu hadi nilikuwa najaribu kupika mandazi hapa, nitawaletea recipe. Nikipika mandazi ilikuwa my first time, nikasema hey, hii first trial nayo siwezi waletea. Siwaletea my first trial nikipika mandazi nisijiangushe. Cause venye ilikuwa inakaa, hey. Nilipika kwanza hadi na dimu. Si mtu anaekaka sijui sukari, chumvi, I don't know. Yeah, dimu hizo zote. Yeah, it was my first trial, nikasema hii nayo recipe siwezi waletea. So kitchen yangu inakaa hivyo. Tena chini kwa floor ni kuchafu. As you can see ni kuchafu, eh. Chini tu ni kuchafu. Yeah, let's come in the sitting room. Sitting room nayo ndio zaidi. Sitting room nayo inakaa hivyo brukenge. Inakaa brukenge se. We, ebu lala hapo kwanza. We nitakubeba. Yeah, sitting room nayo ni chafu sana. Inakaa hivyo. Curtain bado iko disorganized. Kwanza nimeweka half, nzuri nimezisukumilia side moja. Hey, kufuri kwa kiti. Pillows nazo nikachukua. Ni hawa watoto waliacha wamezilete hapa. Sabuni kwa meza, so you can see, our house is very disorganized. Eh. Ukiangalia kwa kiti ya baba, hehe. Washa tu, washa tu. Huku nako nikaweka mababy shoe za mtoto, leso. Nilikuwa nambeba by the way, eh. Nilikuwa nambeba ili niweze kufanya kazi. So nikaweka hizo mareso huko. Hiyo ni leso, baby shoe na romper. Inaitwa romper. Yeah, so guys, let's get in the today's work. Wacha nibebe mtoto tuanze. Tunaanza na shughuli ya kunini. Meburara. Yeah, so guys, nimekanyonyesha. Nataka alale nianze kazi. Siwezi anza kazi kama hajalala. Kwa tena ni sitaki nini? Yani as in sitaki kumzoesha kumbeba ng'ong'o. Unajua nikimbeba ng'ong'o hiyo ni kuumiza mtoto kifua. Nisikia mtu anaumizanga mtoto kifua. Si poa kushindaga nimebeba mtoto kwa mgongo. Ati hiyo inakuanga kumuumiza kifua. Cause bado ni mdogo, bado ni mdogo wa kubebwa na leso eti ashinde kwa mgongo. Bado ni mdogo sana. Aki si ulale. Ni ukuta unaangalia. Aki huyu anaangalia ukuta. Tutalala leo hii. Leo hii tutapata usingizi. Najaribu kumlalisha anaangalia tu ukuta. Analala. Nisikia mtu akisugua mtoto kichwa na uso analalanga haraka. I don't know if it's true.
But I heard that from someone. Unakafanyia masaji ya kichwa, kausingizi kanakuja. Na ukarara hivyo. Kamerara. Kamerara. By the way, tulienda shindano ya kwanza. Hey, nitawaletea how it went down. Hadi ya kidugwa, but hosi. Hey, hosi sijui ziko aje. Ni huku kwetu ama ni kila mahali? Unaenda unadungiwa mtoto hiyo first vaccination ama hizo shindano za kwanza za tatu. Si mnazielewa 'cause kuna 6 weeks, 10 and 13 eh? Si 13, 14 weeks. Alafu unaambiwa hakuna polio. Unaambiwa hakuna polio, eti uende utafute polio. Polio yenyewe unatafuta haipatikani, ni huku tu ama ni huko? Serikali inafanya nini? Serikali nayo. Yaani unadungiwa uende utafute. But nisema at least sisi sasa na mtoto mwenye anazaliwa hapo hapo na hakuna hizo vitu. Ama what's happening? Mara unaenda hosi unaambiwa hakuna dawa. Sasa unashindwa for real. Alafu sasa tuangalie wapi? Mtoto mdogo akikosa kudungwa hizo vaccination, hizo polio. Ya, unadungiwa tu lakini polio unaambiwa hakuna. Akikosa kupewa polio saa what next? Itakuwa aje? For me inanipea stress. Unajaribu kutafuta, unatafuta hupati. Mimi nilitafuta hosi tatu. Nilienda hiyo yenye nilienda, alafu nikatafuta sasa hizi private kubwa. Hizi bado private kubwa wanasema hakuna. Sasa mimi nikasearch, niulizia watu, mwenye aliniambia sijui aliniambia lilo sijui iko wapi, private inaitwa aje. Ukienda napata zilishaisha. Na polio yenyewe wana charge. Polio yenyewe wanakucharge. Sijui unaambiwa 500, 200, inabidi sasa mtu anunue polio. Sasa shida ni unatoka penye umetoka unaenda a long distance, unatumia fare yako. Unatafuta unapata, hata after kutumia hiyo fare kwenye unaenda kutafuta unapata pia huko hakuna. Unaenda hizi hosi kubwa kama Kiambu, hizo Ruiru nini, hizo hosi kubwa kubwa unapata haya pia huko hakuna. Kwenye sijaenda ni Thika. Hata nitaenda kutafuta Thika level 5. Hizo hosi kubwa kubwa kabisa hizi level 5. Sasa level 5 na level 4 nione, though level 5 ndo nitatafuta kwanza. Cause unaona hizi hosi kubwa ndo hudistribute kwa hizi dogo. Maybe wana distribute Ruiru, Kiambu from Ruiru. Hiyo inaitwa aje? Kunaitwa aje? Gatundu, hizo Gatundu, Kiambu zina distributia hizi zingine kama kina Ruiru hivyo. Hizi mahosi kubwa zina distributiaga hizi dogo. Hizo dogo nazo zina distributia ma private. Sasa unaenda unapata he hakuna. Mi walai nimesumbuka. He. Nitawaletea how it went down. Unadungiwa unaenda tu kuzurura. Ushida hapo ukizurura. He, kuna polio, kuna polio. Nasikia wenye walipata wanaambiwa 500 kwenye zilikuwa zinapatikana. Though mi sikupata, nikaabiriwa penye niliabiriwa akukua. Hey, I don't know how it went down guys. Yeah, so hey, so mtoto amelala na itabidi nichangamke. Itabidi nichangamke na yunayo before. Mtoto amelala, itabidi nichangamke na yunayo before amke. Hizi zote ni mimi zinangojea. Ni kama nitaosha nikikamuaga. Tapi yangu iliharibika. That's why nilikuwa naweka maji kwa hii kinini. Inaitwa aje? Kibuyu. Niliharibu main tap. Main tap ya kwa bafu. Niliharibu tap ya bafu. So nikifukuria maji ikuje hapa, maji inamwagika. Hey. Niliambiwa nakuja kutengenezewa. Mwenye anatengeneza bado hajakuja. Yes, mwenye anazitengeneza bado hajakuja. So watakuja. Yeah, so nimesema hata kama nitafanya kazi, sitafanya Yaani sitafanya kazi gumu, maybe kuosha vyombo nikiwa nimesimama, hiyo nayo si baya, hiyo nayo huwa nafanya. Sitting room nayo sitaiwork on it sana. Bwanangu akilala anaachaga kama ametengeneza. Yeah, leo alikuwa karibu kuchelewa, that's why hakushughulika nayo sana asubuhi. Akaniambia we penye utaweza utafanya, penye utashindwa achana napo, utakuja kufanya. Yeah, 'cause nimeambia mtu wa siasa hafai kushida ameinama. Ukiinama unaumangwa na mgongo, ha. Unaumangwa na mgongo hapa chini. Ukianza kufanya kazi ya kuinama mapema, hata kufua sifuangi, nafuaga tu za mtoto. Nikifua za mtoto ni hivyo, hizo zingine anapeana kibarua. Kwa tunaona sahi hatuna house girl. Tena itakuwa gumu sana kumanage. Haezi manage ati anatutafutia. Eti ndiye anatafuta, anafanya kazi ya nyumba, kila kitu ni yeye. So sometimes inakuwaga pia yeye gumu sana kwake. 'Cause lazima atafute, atupikie, yani afanye kazi zingine hapo. Oh, mi it's like hadi naonaga it's too much. Lakini sasa tufanye aje? Sasa at least nashukuru Mungu naweza kumsaidia, naweza kama ni vyombo naweza kumsaidia kuosha, kupaguza meza, nguo za mtoto ni mimi nafuanga. Hiyo ingine tunaita mtu wa kibarua. Anakuja anafua. 'Cause for real haezi hiyo yote. Eti anatuangalia, hao ni watoto. Though watoto pia napelekaga shule. Shule si mahali nini, si bali ni mahali natumia fare. Hawasomeangi hapa karibu. So sometimes huwa nawapeana kwa gari, wanadropia hapo kwa shule. Kama sivyo nawapeleka, nikijisikia kuwapeleka nawapeleka. Though I prefer a lot kuwapeleka. Kuna unajua tu mtoto ni mtoto. Wanaweza enda wakichezaga na huko kwa barabara penye watawekewa. Though penye watawekewa tu ni hapo kwa shule. Ama maybe huyo mtoto alale kwa gari apitishwe. So nakuanga tu na hako kauoga. That's why huwa na prefer kuwapeleka. Sijui mbona. Sijai kubali wa hey, mimi naonaga ikiwa gumu. Eti umetrustia mtu wa gari ama wa tuktuk ama pikipiki peleka watoto shule. Mimi naonaga ikiwa gumu sana. So mimi nawapelekaga. The reason why hata nilianza kuwapeleka ni juu ya unajua watoto hawajuagi mtu ako mgonjwa ama watoto wengi hawaelewangi penye mtu anapitia. Kwa sababu remember Breso alikuwa ananiambia, "Hey mama, unajifanya uko mgonjwa, huyu uko mgonjwa, ni shule hutaki kutupeleka, mama si unatembea, uongo huumwi na mahali." So sasa walikuwa hivyo. Mi naona hapana. Sasa nitawaprove aje niko mgonjwa? 'Cause wanasema ni uongo mama, una pretend huyu uko mgonjwa, unatembea, unataka tu ukae na mtoto. He, unataka baba afanye kila kitu. Na sasa hiyo akili singeweza kuondolea hiyo mentality. Nikaona wacha tu niwapeleke. Maybe wana miss kuwapeleka, wanashindwa rada ni gani. Ni mimi nilikuwa nimezoea kuwapeleka, tena imekuwa aje ni baba. Hapo ndo nilianza safari yangu ya kuwapeleka shule. Yeah. But masaa zingine vyombo hata hazikuwa mingi. Yeah, so guys, usiniulize kai. Hiyo gari yetu imezima. Ni kuzima, inaitwa kuzima. Hiyo gari yetu imeiva na usiniulize kwa nini nimezima gas. Hata mimi sijui kwa nini nimezima, nimejipata nimezima. Napika najipata nimezima, it's like na stress. Lakini hiyo si stress. Wacha niache kuwekelea stress. Nimejipata tu napika ugali na nimeshazima gas. I don't know what's happening to me. Ama bado sijaheal poa. Unajua nasikiaga mtu akipata mtoto after nini, after birth hiyo after delivery mtu anashikagwa na stress. Mimi yangu sasa sijui ni gani. Nilikuwa napika ugali, nikaangalia kama imeiva najipata kigasi nimeshazima na ninapika. Lakini haina noma, maisha lazima iendelee.
Yeah, so guys, siwezi sema eti nitangojea hadi siku yenye nitapona ndo nitaanza kazi. Hey, mtu wa CS nayo niliambiwa kupona inatekiki 2 years. Hiyo scar inaitwa scar. Hiyo scar ili ipone inakaaga 2 years. Sasa ndio ikuwe imepona completely. Si unajua mtu hutolewa miezi mingi. Yeah, so siwezi sema eti lazima ningojee nini ipone. Yeah, so ugali yetu imeiva. Hey. Karibu nikose kukula lunch leo. Ya, hiyo ni kitunguu. Aya, nafaa kufanya nini? Unga imeisha ndio hiyo. Nimesema bwanangu alienda kazi ya video shooting, eh? Alienda video shooting. Niliwaambia bwanangu anafanyaga kazi ya video shooting. Ya, kama uko na ruracio, odhoni, all those na salad nayo inataka kusema karashe. Siwezi maliza yote. Hapo ni kama saa zingine naweza maliza hii chakula yangu kama saa 11 haitafika, nisikie njaa, nisikie kupika tena. Yeah, so bwanangu alienda kazi ya video shooting. Kama uko hapa unaniwatch, uko na maybe kazi ya video shooting, udhoni, ruracio, si mnajielewa? Video shooting, kama we ni msanii, upcoming msanii, you do all those, eh? Yeah, so alipata job. Mimi akaniambia, bibi yangu, pia wewe unajua unahitaji pesa, na kama bibi mwerevu lazima nikuache na nikuache peke yako. Leo itabidi ujisote manzi, juu sitaacha hiyo pesa. Nikamwambia ni poa, kwanza nataka za diaper. Sisi tukaagree hivyo na akaenda. Alikuwa anaenda mapema sana, kwa alikuwa anaenda saidi ya Nakuru. Kai, hakuna chumvi. Hey, yeah. Sasa ndo nakumbuka chumvi iliisha. Ah, maneno gani haya? Chumvi iliisha jana usiku. Ah, la, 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 la. Na venye nilikuwa nafikiria nimesave kwa hiyo 100 niliachiwa. Pesa yenye nilikuwa nimeachiwa nikasema na spend below 100 ni save. Hey, sasa itabidi nizime hii gas nikimbilie chumvi kwanza, eh. Lakini ningeuma ningeacha kama nimekula hii. Ah, lakini nyanya bila chumvi. Lazima nikule. Hii maisha ni kuvumilia. So guys, nitazima hii gas yangu, nichukue rufia, nikibirie pesa, nikibirie chumvi kwanza. Leo asubuhi sifui, ni mgonjwa. Kaa hivyo. Wacha niendee chumvi nikuje. Yeah, so guys, chakula yetu imeiva. Nimekibiria chumvi, nikakimbia na nikapata huyu na yeye ameshaamka. Yeah, so nimepata mtoi tayari ameamka. Msheire lazima akule chakula mingi, maziwa isipotee, alafu asikae na stress, maziwa isipotee. Yeah, so that is my ugali. Hii ingine ni ya saa zingine. Sasa mtu ananyonyesha lazima akae akikula kula. Yeah, so ni maji inachemka, maji inachemka. Yeah, nimesema sina chai, hata chai sina by the way. So chai sina, na sina maziwa. So I wanna kutengeneza a drinking chocolate. Hiyo maji hata imechemka. Yeah, so mtu ananyonyesha lazima nayo akae akikunywa. Yes, I have said. Lazima tena ni keep warm juu ya katoto, si juu ya mtoto, pia kwa afya yangu bora muhimu zaidi. Mpaka nisikia kanaitwa bazuu, naitwaga kabazuu. Haka tu unaekaga kwa kikombe yako moja, kama ni chai yako peke yako unatengeneza.
Kuliko ukishinda ukiguzaguza nini sukari na mavijiko, una nini kitu hako. Yeah, so guys, that is my lunch. Yeah, hiyo ni lunch yangu. Ili nikunyonyeshe, umeshaamka ili upate maziwa. Siwezi kunyonyesha kama sijakula. Lazima kwanza nigonge hii ugali yote iishe. Alafu tena nigonge hii kikombe ya nini? Kikombe ya hii kahawa. Then after that nigonge maji. Nigonge maji chupa mzima. Upate maziwa. Yeah, like that. Alafu tuende bedroom sasa. Nikule. Nasikia ugali inafanyaga mtu alale mchana. I don't know if it's the truth. Kama ni ukweli nakwambia leo tutajiekelea. Nitapatwa kwa hii nyumba kama hakujafanya kuku.